Taasisi ya serikali unayoijua ilikuwa inakuja kufanya mazoezi Kariakoo, lakini mazoezi yale mengi yalikuwa ni mazoezi ya watu binafsi, wanakuja kwa sababu ni kama kichaka. Halmashauri utaona watu wanakuja wanadai leseni vishoka. TRA wengine wameshasimamishwa kazi, wengine wameshafukuzwa kazi, lakini wanakuja Kariakoo kwa sababu ndio dampo la kuwaonea wafanyabiashara Kariakoo. Tulipoanza umoja wetu na ilipotokea mgogoro, tulipokaa pamoja na kuelimishana, tuliona kuna umuhimu mkubwa wa kuungana na kushirikiana. Na niwaambie tu, watu walikuwa wamekata tamaa Kariakoo kwa hali ilivyokuwa inakwenda. Ulikuwa huwezi kukaa dukani, amekuja mtu amekusimamia. Huwezi kuuza kitu, anataka utoe Z report, ufanye 1 2 3 4 5. Wafanyabiashara wateja walikuwa wanakimbia. Ukibeba box lako ukitaka kupeleka kwenye cargo, kuna mtu njiani anakuzuia. Uonevu ulipitiliza. Hii kampeni tumedhamiriana wote kwa pamoja kwa hii hali iliyoko Kariakoo sasa hivi, tangu tumalize zoezi letu lile la tume ya waziri mkuu na mengineo mpaka dakika hii, ukiangalia wafanyabiashara Kariakoo na ukiangalia wafanyabiashara wenzangu hapo, hata ukiangalia afya zao kidogo zinavutia, kwa sababu hali ya Kariakoo ina amani na swala hili lina baraka za wote na tunashirikiana kwa pamoja. Mama tuvushe 2025.
Labda nikupe nafasi ya upendeleo, kuna kitu kingine ambacho nataka kwa wananchi.
Mimi kibinafsi kama mwenyekiti wa jumuiya ya wafanyabiashara, kikubwa kwanza naendelea kumshukuru mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa awamu ya sita. Tuna bahati ya kumpata rais mama, mama ambaye anasikiliza, mama ambaye ametusikiliza. Tunamwahidi Dr. Samia awe na amani, na tunamuomba akipata walau nafasi kidogo aje Kariakoo, aone wana Kariakoo. Tupo nyuma yake, tunampenda, tunamwamini. Ametuvusha sehemu ambayo ilikuwa ni ngumu kwetu, tulikuwa hatuthaminiki. Leo hii wafanyabiashara tunathaminika. Ametufungulia milango, mabenki sasa hivi wanatoa hela, safari zimekuwa nzuri, kaongeza ndege, kaongeza barabara nzuri, mabasi ni mazuri, kafungua usafiri wa usiku, tunasafirisha mizigo yetu. Ilikuwa ni mchana tu kusafiri, sasa hivi mpaka usiku tunasafiri. Mama ametufungulia biashara kama alivyoahidi, alituahidi na ametekeleza, na sisi tunaomba tumwahidi tutekeleze. Tuko na yeye bega kwa bega, tutavuka na yeye. Hatuwezi kumwacha Mama Samia kwa mema aliyotufanyia. Naomba tu ajue jumuiya ya wafanyabiashara Kariakoo na wana Kariakoo wote tupo na yeye. Asanteni sana. Ndugu zangu wanahabari, leo tumewaita hapa kuwatangazia jumuiya ya wafanyabiashara Kariakoo kumuunga mkono mama katika kampeni yetu ambayo tutaizindua ya Tuvushe Mama 2025. Lengo kuu la kumuunga mkono mama na kuanzisha kampeni ya Tuvushe 2025, moja ni kwa ule uhuru wa biashara aliyotupatia Kariakoo, lakini pili kwa huduma za kijamii ambazo anaendelea kuzifanya katika nchi yetu na hususan Dar es Salaam yetu. Lakini na tatu ni uwekezaji ambao anategemea kuufanya na ameanza kuufanya kwenye bandari yetu ya Dar es Salaam. Ndivyo tumekubaliana kuwa na kampeni ya Tuvushe Mama 2025, tukiamini kwamba tupo na mama, hatutamwacha mama, tutashikamana naye mama hadi mwaka 2025 atakapovuka salama kwenye uchaguzi mkuu. Ndugu zangu waandishi wa habari, mtakumbuka kulikuwa kuna matatizo hapa na pale na namna ya kufanyaje biashara kwetu ilikuwa na sintofahamu za hapa na pale, lakini kupitia uongozi wa mama Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa awamu ya sita, leo wafanyabiashara wa Tanzania wazawa wanafanya biashara kwa uhuru. Leo Kariakoo ina amani, wafanyabiashara wa Kariakoo wanafanya biashara kwa uhuru na wamerudi kwa kasi kufanya biashara kwa amani na kwa uhuru. Wageni wanakuja na nchi imefunguka. Kwa hiyo tunamshukuru sana mama, tunashukuru serikali yake kwa ujumla kwa sapoti kubwa iliyotupa, na leo hii tuna amani kubwa na mamlaka ya mapato TRA, tunafanya biashara zetu vizuri, tunalipa kodi vizuri. Mtaangalia huduma za kijamii, kila mmoja atakubaliana na sisi. Kila mtaa sasa hivi inatandazwa lami, mashule watu wanakwenda, shule zimejengwa tena za ghorofa, na ukiangalia mazingira ya barabara zetu ziko vizuri, reli inajengwa, hospitali kuna dawa, mpaka hospitali za wilaya wana CT scan. Hizi ni juhudi za mama yetu, tunazitambua. Sisi ni walipa kodi na tunaona kodi yetu inakoelekea. Tunamuunga mkono mama na tupo naye.
Naomba hilo walitambue na Watanzania wote wajue. Kampeni hii tumeianza leo kwa niaba ya Jumuiya ya Wafanyabiashara Kariakoo, na kampeni hii tutazunguka nchi nzima, wilaya kwa wilaya, mkoa kwa mkoa, kuwaelezea wafanyabiashara wenzetu tumepata thawabu ya mama Dr. Samia Suluhu Hassan, mama ambaye anapenda tukae kitako tusikilizane, mama ambaye aliahidi na akatamka kwamba hataki kodi ya dhuluma, mama ambaye ameonyesha kwa dhahiri kwamba anawathamini wafanyabiashara na amefungua mipaka ya kufanya biashara. Kwa hiyo tunaahidi na tumekubaliana kwa pamoja tumuunge mkono mama, tuvuke na mama 2025. Asanteni. Tunaamini na tuna imani na serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Makando kando yaliyojitokeza, kasoro ndogo ndogo ambazo zimejitokeza, wakae chini wazimalize, warekebishe, ili tusonge mbele na tuendelee kujenga nchi yetu. Changamoto ambazo tulikuwa tunazipata kipindi cha nyuma, mamlaka ya mapato ilikuwa inatumia nguvu kubwa kuja Kariakoo na kukusanya kodi kwa mabavu. Leo hii tuna amani, na mwekezaji huyu tukiangalia mapato yake anayoingiza hapa nchini ni maradufu ya yale ambayo alikuwa anakusanya kipindi cha nyuma. Zaidi mama, tutazunguka nchi nzima kuambia wale wenzetu walioko kule jinsi gani serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, walivyotuokoa, walivyotuthaminisha na tunavyoenda nao. Hatuwezi kumwacha mama kwa uhuru wa biashara aliotupa. Tunalipa kodi kwa amani na tunahamasishana wenyewe tulipe kodi. Imekuwa tena sio kodi ya mabavu wala sio kodi ya jasho la damu. Kwa hiyo tutamsapoti mama nchi nzima, kila wilaya tutafika. Tutaongea na wafanyabiashara wenzetu, tuwaeleze umuhimu wa kumsapoti mama na kwa nini tumeshikamana na mama, na wengine wote kule mikoani wanatukubali. Tulivyotaka kuona wazoezi walituambia tukiwa tayari tuambie, tutakapokwenda tutashirikiana nao.